Mzee ruksa, nimempa ruksa leo azungumze.
Mheshimiwa Rais wa mkutano huu na Rais wa nchi hii, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kusema, najaza ili ombwe iliyopo baina ya kusikiliza hayo tutuambiwa na tulokwisha kuyasikia. Mimi nawaomba wenzangu, nyinyi tuliokutana hapa na wana Tanzania nzima pamoja na wapinzani, sote tumeshuhudia kuwa tokea rais wetu tulionaye ameshika nchi hii kwa kipindi cha kasoro ya miaka 5, kafanya mengi. Kafanya mengi makubwa, kafanya mengi mengine ya ajabu. Sijasikia nchi isokuwa na hela kuweza kununua ndege 11 kwa pesa za ndani. Sijasikia nchi masikini ikathubutu kulishughulikia haya anayoshughulikia. Maneno mengine nimeyasahau. Nimeyasahau pamoja na goji la Sigla. Yaani ule muujiza. Tumekaa na uwezekano wa kupata umeme nchi hii kwa miaka mingi. Tumetishika na kuligusa Stiegler's Gorge. Rais wetu hakuliogopa, kalishughulikia, na karibu tutakuwa mabepari wa umeme. Sasa tunafanyaje? Mimi mtu mzima sasa, maneno yangu mengine mahali pake kudhaniwa ndoto za uzee. Vinginevyo, kwa kuwa mcheza kwao hutunzwa, ningetaka mambo mawili: moja kwa hakika na la pili la kufikiriwa. La hakika, tuhakikishe kwamba tuna sie nafsi zetu Na tunawashawishi Watanzania wenzetu, rais wetu huyu apate matokeo kamili, isiweko voti ya kukataa, ila mwenye kukataa tujue anakatalia nini, ana sababu gani. La pili, nchi yetu inaendeshwa kwa katiba, na katiba lazima tuienzi, tusiingilie, lakini twaweza tukitaka, twaweza kuiahirisha kwa muda mfupi ili kumpa, simwite mzee Magufuli, maana hajawa mzee, tumpe rais wetu huyu kipindi kingine kimoja cha asante. Hichi ni asante. Halafu
Naona mzee Mwinyi anakaribia kumaliza sasa hivi.
tukisha tuendelee vile vile mpaka dunia ishe. Lakini hichi maalumu kwa sababu kuna mengi alionayo na mengi nchi itayakosa vinginevyo. Asanteni sana.
Aya, mzee Mwinyi, asante sana, asante. Mbona wewe ukukubali kuongeza siku zilizokuwa zimebaki? Au Mkapa mbona hakuongeza? Au Kikwete mbona hakuongeza? Lakini nimekuelewa mzee wangu, wewe ni mtani wangu, asante sana. Ehe. Ratiba imekaribia sasa ya mimi kuwa